Gani, mbona haufi? Unaona, mimi namtolea macho, siwezi kuongea, lakini naendelea kukemea. Baadaye likaniachia, nikaondoka. Nikaona niko ndani kwa mchungaji, nyumba nyingine. Usiku nimelala, lakini amekuja, ameenda kuchukuzana mengi yananifuata. Nikasema ngoja nishuke niende kanisani, nikalale kanisani. Kwa hiyo nilichokifanya nikatoka.
Yaani huko huko kwenye ndoto ndio unaona kwamba uingie kanisani ukasali.
Kwa hiyo nilichokifanya nikatoka. Nilipokuwa natoka ndani nikawa napita kwenye corridor yenye tiles nyeupe, kuna mwanga mkali, alafu nimejifunika kitu cheupe. Kwa hiyo nikawa nakuja kanisani. Nilipokuwa nakuja kanisani nashuka ngazi, nikawa kama nataka nashtuka. Wakati nashtuka sasa, yani wakati nashtuka huku naendelea kukemea, bado sijafungua macho vizuri, ukutani kwangu nikaona karatasi inaandikwa maneno, yani sijui maneno gani, anaandika anafutika, anaandika anafutika. Mpaka nilivyoshtuka naendelea kukemea, naendelea kukemea, naendelea kukemea. Nikawa nakemea kwamba
Yaani ukisema kwamba ukutani palikuwa pameandikwa maneno kwenye hiyo ndoto ulikuwa, yaani maana yake ni lugha gani ilikuwa inaandikwa?
sijui ni Qur'ani, yani kama ni Qur'ani ilikuwa inaandikwa inafutika, inaandikwa inafutika, inaandikwa inafutika.
Kiingereza, Kifaransa?
Mpaka nilipokuja kushtuka nikawa naendelea kukemea. Nikakemea, nikawa nakemea, nikawa natumia kwamba sitokufa bali nitaishi nitangaze matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo Jumatano sikuweza kuja kuonana na mchungaji kwa sababu nilikuwa nasema nataka nije kumuuliza baba kwa nini wakati lile jini linanifuata mzee ulikuwa unanipisha, ina maana umeacha kuniombea? Kuna kosa gani nimelifanya mpaka umeacha kuniombea? Unaona? Wakati yani kwa kweli niliwaza mengi, kibinadamu niliwaza mengi mpaka saa nyingine nikawa namkosea Mungu. Nikasema au kwa sababu ya hii hali ninayopitia, nikasema anyway inawezekana baba anataka nikue. Yaani hapo najiuliza swali najibu mwenyewe, inawezekana baba anataka nikue kiroho, ndio maana akawa ananipisha niendelee, japokuwa labda alikuwa anaendelea kuniombea. Kwa Alhamisi ilipofika hapa, namshukuru Mungu nikafunguliwa kwenye vifungo mbalimbali vingi tu.
Okay. Na baada ya kufunguliwa nini kimetokea? Nini kimeendelea kwenye maisha yako baada ya kufunguliwa?
Baada ya kufunguliwa, mimi ni mtu wa kuweka vitu sana moyoni. Yaani mtu akinitenda huwa naumia sana. Kwanza naruhusu chuki, alafu kumwachia inakuwa ngumu. Yaani kuachia kutoka moyoni, kweli nitasema kwamba
Yaani hausamei maana yake.
kusamehe na samehe, lakini kumwachia kutoka moyoni ni ngumu.
Unakihifadhi.
Kwa hiyo huwa nakuwa nakumbuka nakumbuka. Kwa hiyo baba akawa ananiambia unaruhusu mwenyewe vitu vikufuate, kwa sababu unapofungulia mlango
Yaani kwa hiyo ulikuwa unaweka uchungu ndani yako.
uchungu, yani mtu akinitenda au kitu kikiniuzi, kitu chochote tu kidogo kikiingia, yani nashindwa kukiachia, ninakuwa na hasira za ajabu. Lakini namshukuru Mungu, juzi mdogo wangu alikuwa anafuatilia mafao yake, niko kwenye mizunguko yangu, akanipigia simu akaniambia kwamba wameniambia niende Jumanne. Mwanzo kabla sijaombewa, ina maana ningesema ningeanza kulalamika kwa sababu ile pesa amefuatilia na shida nayo. Lakini pale pale nikasema hivi, shetani, hata kama nina shida na hiyo hela, sitaki kuingiza uchungu, acha niendelee na shughuli zangu. Nikamwambia sawa Maria, haina shida, rudi nyumbani. Nikaendelea na shughuli zangu. Lakini na uhakika kabla ya maombi, yani ningetoka pale nawaza, kwa sababu kuna vitu vingi vinanisonga. Kwa hiyo ningekuwa nawaza nawaza, lakini mpaka leo siviwazi, najua kwamba vitatatuka tu.
Umesema ulikuwa huko nyumbani umelala,
Ndio.
na ulipokuwa unalala ndio unaona hiyo ndoto.
Ndio.
Okay. Ni wangapi wamemwelewa anachokishuhudia kwenye maisha yake? Wale waliokuwepo siku ya Alhamisi, kwa sababu rekodi nyingi haziko hapa, wanaweza wakajua kilichokuwa kimetokea na vurugu mpatashika nguo kuchanika iliyokuwepo kwa huyu binti, na demons zinaingia kwake kwa kuruhusu tu uchungu, zinamtesa. Yako njia za mafanikio nyingi sana, na demons huwa imeziona. Kwa hiyo kwa sababu anafungulia milango, zinaingia ndani yake, zinaanza kumsumbua, kumdisturb kila wakati. Hakuna anachokifanya kinachoweza kikafika mahali pa juu, hakuna, yani kikafanikiwa, kinakwenda kinakatika, kinakwenda kinakatika. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya roho ambazo zimekuwa zimemwingia zinamtesa. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Na hiyo yote saa nyingine ukimwambia njoo kwenye maombi haji. Na kuna vijana wengi tu hapa mpo, mkiambiwa mje kwenye maombi hamjaolewa, hamna mume. Ni kweli si kweli?
Eh? Yaani nataka kumueleza hivyo, na Mungu alimthibitishia tu kwamba ni kweli. Ukiambiwa uje kwenye maombi, unajua hujaolewa, ni kijana, acha kujitetea sana. Ukijitetea sana, mwili huu una uadui ya Mungu. Usijitetee sana. Njoo hata kama kulala ulale madhabahuni, watu wajue huko. Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mpe Yesu makofi, glory.